Ni mapokezi ya katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania Dr. Nyimbi alipokuwa anawasili katika shule ya sekondari ya Bombambili iliyopo manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Akiwa kwenye ziara ya Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania ambaye imehitimishwa leo tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2023. Ziara iliongozwa na mwenyekiti wa jumuiya hiyo Comrade Mary Chatanda ambayo ilianza tarehe 24 mwezi wa 7 katika wilaya ya Tunduru na imehitimishwa katika manispaa ya Songea ambapo katibu mkuu wa jumuiya hiyo Dr. Nyimbi alitembelea shule ya sekondari ya Bombambili na kupokea wanafunzi wa shule hiyo. Na katika ukaguzi huo Dr. Nyimbi amefurahishwa na utekelezaji wa miradi ya shule hiyo, huku akiwataka wanafunzi kutumia vizuri miradi hiyo na kujituma kwenye masomo, na ndio itakuwa njia pekee ya kumlipa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nitamshukuru Mungu tumefika katika shule yetu hii kuja kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hapa tunazo milioni zaidi ya milioni 200 kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, 270 ziko hapa. Dr. Samia ameleta hizo fedha. Tumejenga majengo kadhaa, kama haitoshi tunayo maabara, tunayo majengo mengine. Kwa kweli ni fedha nyingi sana zimeletwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hii yote ni kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Ndugu zanguni, hizi ni fedha nyingi sana. Nipende kuwashukuru wanafamilia mkiongozwa na mkuu wenu wa shule ya Bombambili kwa kupokea fedha hizi na kwa kuzifanyia vitendo vinavyokubalika kwa kujenga madarasa ambayo leo yanaonekana, na hakika tumekuja kujiridhisha na kuyakagua. CCM oyee! Ndugu zanguni wana Bombambili, licha ya pongezi nilizozitoa, niwaombe kuendelea kutumia hii fursa ya maboresho ya miundombinu, muhakikishe wanafunzi wetu wanafaulu. Madarasa ni mengi, ziada ipo. Ombi langu kwenu kama mwanaruvuma, kama kiongozi wa UWT na mtendaji mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kama mama, niwaombe sana wanafunzi wa Bombambili, niwaombe kuendelea kukazana na masomo. Najua mnafanya vizuri, najua mnajitahidi, lakini tuongeze bidii. Shukrani tunaweza kumlipa Dr. Samia ni kubadilisha matokeo sasa, ni kuongeza ufaulu.
Na tuone kazi ambazo Mama Samia ametoa mabii mabii mabii. Nikisema mabii mabii, maana yake pesa nyingi sana ambazo zimetolewa katika kata zote za Tanzania hii. Ndugu zanguni, miradi ambayo tumetembelea tuizingatie, tuitekeleze, tuisimamie, tusiharibu, kwa sababu mashule mengine ambayo tunaenda tayari sasa hivi yanaanza uharibifu. Ni pesa nyingi sana ambazo zimetoka. Dada yetu halali usiku mchana, anahangaika duniani kutafuta hizo pesa kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania.
Kwa upande wao madiwani wa kata ya Bombambili na Matarawe pamoja na diwani wa viti maalum wamesema katika kata zao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepeleka fedha nyingi ambazo zimetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo.
Ulitembelea sekondari ya kata Bombambili, umeiona ile sekondari. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi tulipewa milioni 270. Katika milioni 270 tumejenga madarasa 14, tumejenga pia na maabara moja. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, hapa ulipo inaitwa shule ya msingi Bombambili. Shule hii ya msingi Bombambili kwa kipindi cha Mama Samia tulipata kiwango cha shilingi milioni 170. Milioni 170 yamejengwa hapa madarasa 9 na vyoo 2. Lakini nyuma ya shule hii mheshimiwa, kuna shule inaitwa shule ya msingi Mputa, nayo pia ilipata milioni 77. Katika milioni 77 tumejenga madarasa 3, tumefanya ukarabati darasa moja, lakini pia kuna miundombinu ya maji mheshimiwa na vyoo matundu 12. Lakini pia mheshimiwa, mtaa huu unaitwa mtaa Melikebu, ulikuwa na changamoto sana ya barabara na daraja. Tunamshukuru sana Mama Samia, alitupa pesa milioni 518. Barabara imetengenezwa kwa kiwango cha lami na imejengwa daraja nzuri na lina ubora na kuna taa pia.
Jambo la kwanza, Mheshimiwa Katibu wa UWT Taifa, sisi tuna maabara pale ambayo ilikuwa muda mrefu sana. Mara ya kwanza tulipata milioni 30, mara ya pili tukapata milioni 12, ambayo milioni 12 toka katika mapato ya ndani tukaunganisha pale. Tuna maabara nzuri sana ambayo hata viongozi wa TAMISEMI walipofika pale wakasema Kata zote zije zijifunze pale. CCM oye! Hiyo ni kazi ya Mheshimiwa Mama Samia Hassan. Lakini pia Mheshimiwa, sisi tuna daraja moja pale lilikuwa linasumbua sana. Daraja lile miaka nenda rudi, lakini huwezi kuamini ndani ya miaka miwili ya Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, lile daraja hata ukiweka masamitera 30 ya ghafla liko strong. Hayo ni majibu na matokeo ya mwanamke shujaa, mwanamke anayejielewa, mwanamke anayejitambua, akishirikiana na nyinyi viongozi, ukiwepo katibu mkuu mtendaji pamoja na mama yetu mwenyekiti, mama yetu.
Halmashauri ya Manispaa ya Songea imejitahidi kutoa mikopo kwa vikundi mbalimbali, hususani vikundi vya kina mama. Naomba nikiri kwamba kuna ambao mpaka sasa wamefikiwa na ambao pia bado hawajafikiwa. Lakini kikubwa ambacho kimesababishwa, ndugu katibu mkuu wa UWT Taifa, sisi kama wanawake tunajitahidi kutoa kipaumbele kuwapa mama zetu, dada zetu mikopo kwa ajili ya ujasiriamali. Lakini pia pesa unapotoa lazima irudishwe pia kwa wakati ili vikundi vingine wanufaike. Lakini wapo wanawake ambao wamenufaika na ni wagumu kurejesha pesa kwa wakati. Hiyo imepelekea pia wanawake baadhi ya vikundi kukosa pesa zile kwa wakati.
Na hawa hapa ni baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Bombambili wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuletea fedha ambazo zimekwenda kujenga miundombinu ya elimu, na wamemwahidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa watafanya vizuri kutokana na miundombinu mizuri ambayo ipo kwenye shule hiyo.
Mimi kwa binafsi yangu ningependa kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan. Tunasema asante kwa ajili ya mradi wa madarasa kwa sababu kwa miaka mingine kabla ya huu mradi tulikuwa tukiwa tunasoma kwa shida, lakini tunamshukuru sana Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu ambao ametuletea. Tunasoma tukiwa tumekaa katika nafasi nzuri, na pia shukrani zangu naomba ziambatane na kumwahidi na muahidi Samia Suluhu Hassan nikiwa kama kiongozi wa shule ya Bombambili Sekondari, naahidi tutafanya vizuri kuanzia mwaka huu na miaka inayoendelea.
Pamoja na walimu wote kusimamia bodi ya shule.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea mradi wa madarasa. Tunauona, tunajifunza, tunapata matilio mengi. Na pia nikipenda kushukuru chama cha UWTZ cha kuja kututembelea katika shule yetu, ya sekondari Bomba Mbili. Nasema asante, wameziona shule nyingi sana. Ioja wamekuja katika shule yetu na wapenda, nasema asante sana. Tutawaahidi katika shule yetu ya sekondari Bomba Mbili kutakuwa kuna matokeo mazuri. Kutakuwa kuna matokeo mazuri, nikisema asante.
Hii ni Toka Zamani TV na Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV.